Heri ya mwaka mpya wa 2021, mtazamaji wa kipindi cha Chekeche, ikiwa ndio kipindi cha kwanza tunakifanya tangu tumeuanza mwaka huu. Karibu sana, na mimi ni Raymond Nyamwihula. Wakati mwaka mpya ukiwa umeshaanza, tarehe zikiwa za mwanzoni kabisa, moja ya maeneo ambayo yanatazamwa kwamba pengine na yenyewe ameuanza mwaka kiupya ni Uingereza. Hii ni baada ya kushuhudiwa kwamba sasa wao wameingia kwenye ile hatua ambayo ilisubiriwa kwa muda mrefu, michakato ikapita mingi sana, mambo mengi yakajitokeza ndani na nje ya Uingereza kwa Uingereza kujitoa ndani ya Umoja wa Ulaya EU. Hatua hiyo inakuja baada tu ya kumalizika kwa kipindi cha mpito cha mchakato wa Uingereza kujiondoa rasmi kwenye wanachama wa Umoja wa Ulaya EU. Haikuwa jambo rahisi kabisa kama ambavyo pengine nao umekuwa ukifuatilia jinsi ambavyo mchakato huo umekuwa ukienda. Yalianza kama mawazo ya watu, yakaingia serikalini, lakini baada ya hapo tukashuhudia migawanyiko ndani ya Waingereza wenyewe, kuna waliokubali, kuna waliokataa, lakini mwisho wa siku ikaandaliwa kura ya maoni na walio wengi wakaunga mkono mchakato huo, hatimaye Uingereza imefika hapa ilipo. Lakini wakati mchakato huo pia ukiendelea, tukashuhudia hata uongozi wa serikali na wenyewe ukibadilika mara mbili kwa kuondoka Waziri Mkuu David Cameron, lakini pia baadaye Mama Theresa May ambaye amemwachia kijiti Boris Johnson ambaye ndiye waziri mkuu wa Uingereza mpaka hivi sasa. Hatimaye yametimia, Uingereza si mwanachama tena wa Umoja wa Ulaya, na mchakato huo bado unaendelea kwa hatua mbalimbali toka mwishoni mwa mwaka 2020. Hayo ndio ambayo yanajitokeza Uingereza na mchakato mzima ambao jinsi umekuwa. Sasa kabla sija kutambulisha wageni tulio nao, hebu awali ya yote tushuhudie moja ya taarifa hii ambayo tulirusha juma hili, taarifa ya Rabu Fredi.
Kengele zimepigwa usiku wa kuamkia leo jijini London kuashiria jambo mahususi la kitaifa, na jambo hilo linalofungua mwaka ni kujiondoa kwa Uingereza kwenye Umoja wa Forodha na kwenye soko la pamoja la Umoja wa Ulaya. Ni rasmi nusu karne ya Uingereza ndani ya umoja huo wa Ulaya imetamatishwa kwa matakwa ya baadhi ya Waingereza waliopiga kura na kuridhia kujiondoa kwenye umoja huo, swala ambalo lilizua mjadala mkali kwenye taifa hilo. Sasa ni Uingereza yenyewe nje ya Umoja wa Ulaya, hakuna tena uhuru wa watu kusafiri kati ya taifa hilo na nchi za Umoja wa Ulaya kama ilivyokuwa awali. Swala hilo kama lilivyoanza likiwa na mgawanyiko, hadi sasa hatua hiyo imechukuliwa, bado kuna mitazamo tofauti ya Uingereza wenyewe. Wapo wanaopinga, lakini wapo pia wanaokubaliana na msimamo wa kujitenga.
I think it'll be a little tough for a while, maybe a couple of years, but UK will win in the end, and it has got a wonderful feeling and wonderful nature.
Nadhani itakuwa vigumu kwa muda, huenda kwa miaka kadhaa, lakini Uingereza itafanikiwa mwishoni na kuendelea vizuri kabisa kwa sababu ni nchi kubwa.
Really sad to be not European anymore.
Kwa kweli inasikitisha kutokuwa Umoja wa Ulaya.
I think it was a really awful decision.
Nadhani ulikuwa uamuzi mbaya ambao tulifanya kama nchi, na ninatamani tusingeamua hivyo.
I think we'll lose a lot of rights, a lot of benefits, and I'm not sure how we'll get those back.
Ninatamani tungesalia Umoja wa Ulaya kwa kweli.
Kura ya maoni ya mwaka 2016 ilileta mvutano mkali baina ya waliokuwa wanataka kujiondoa Umoja wa Ulaya na waliokuwa wanataka kubaki, kabla ya waziri mkuu wa sasa Boris Johnson kuchukua uongozi mwaka uliopita na kuahidi kwamba lazima taifa hilo lijiondoe kwenye umoja huo.
Ni taarifa ya Rabu Fredi akitupisha kwa uchache juu ya namna ambavyo Uingereza sasa imeanza maisha mapya nje ya wanachama wa Umoja wa Ulaya EU. Juma hii tunaangalia Uingereza na hatima yake nje ya Umoja wa Ulaya EU. Asante sana kwa kutuchagua katika matangazo haya. Mimi ni Raymond Nyamwihula, siko peke yangu hapa studioni, tumemwalika Lawrence Mlaki, yeye ni mtaalamu wa uchumi na fedha. Lawrence, karibu sana na tunashukuru kwa nafasi yako hii.
Asante sana Raymond. Nashukuru sana kwa kuwa hapa studio.
Asante sana. Hayuko peke yake. Kule London tunaungana na Abdulaziz Jad, yeye ni mtaalamu pia na tuseme ni mchambuzi ambaye atatupitisha katika baadhi ya maeneo kulingana na namna ambavyo mchakato huu jinsi umeenda. Bwana Abdulaziz, bila shaka unatupata kutoka London.
Nakupata vizuri bwana Raymond.
Habari ya huko bwana?
Habari zenu za huko? Salama kabisa.
Asante sana, tunashukuru.
Heri ya mwaka mpya.
Asante sana na wewe pia, heri ya mwaka mpya pia kwako.
Asante sana.
Sawa. Kabla sijaja kwako Abdulaziz kutoka huko London, tumkumbushe mtazamaji kwamba majadiliano ya juu ya makubaliano maalum kati ya Uingereza na EU yamechukua takriban mwaka kabla ya kuhitimishwa rasmi Disemba 30 kwa maana ya mwaka 2020, na hayo yalifanyika ili kuwahi ule ukomo wa muda uliopangwa wa Disemba 31 na hivyo kutamatisha miaka 50 ya Uingereza ndani ya Umoja wa Ulaya. Nianze kwako Mlaki katika swala hili la makubaliano haya maalum. Ni masuala gani hasa yanayotazama katika makubaliano haya?
Nashukuru sana. Ukiangalia hii agreement walioingia ya Uingereza na European Union Makubaliano ya kwanza ambao sana sana ni yataje labda kazi yako zaidi ya saba, lakini kuna swala la trade, kuna swala la service na qualification, kuna swala la travel, kuna swala la fishing, kuna swala la European Court of Justice watavyokuwa na operate, na kuna swala la security na data na swala la education. Sasa kwenye upande wa trade, kwenye upande wa biashara hapo zaidi.
Kwa maana biashara.
Hapo upande wa biashara basically kutakuwa hakuna any tariffs ambazo zimewekwa kwamba between trade wakiwa wanafanya kati ya Uingereza na European Union. Lakini wameongeza some more of, kuna restrictions zitakuwepo ambazo zitakuwa zaidi kwenye upande wa paper check. Yani Muingereza akileta bidhaa zake kule European Union kutakuwa kuna lot of documentation. Kwa hiyo hii ita lead kwenye delay ya vitu ambavyo vitakuwa
Kwa maana kwamba lazima kuna vitu vithibitishwe ili iweze.
vithibitishwe sana. Na wameenda zaidi, wamesema hata hizi uncooked meat kama hizi sijui sausage, burger, kuna kiwango fulani cha degrees zinatakiwa ziwe frozen kabla hazijaingia kwenye nchi nyingine zaidi. Kwa hiyo watakuwa wanaangalia hivyo vitu, na kama utakuwa huja meet criteria zao, regulations zao, vitakuwa vinarudishwa hivyo vitu. Lakini ukiangalia upande wa service na qualification hapa sana sana mambo ya huduma sasa hapo unaangalia upande wa mabenki, unaangalia upande wa madaktari.
Mambo ya huduma hapo.
Sasa hivi wale hawatakuwa wanapata soko kirahisi. Yaani mtu akitoka nje ya Uingereza au Mwingereza akaenda kwenye Ulaya kule kwenye nchi nyingine, hata sio kama itakuwa rahisi kupata kazi kirahisi. Ukiangalia upande wa kwa watu wanavyosafiri, upande wa wanavyosafiri, wameweka kwamba kutakuwa kuna, ukizidisha zaidi ya siku 90 kama unataka kwenda kwenye hiyo nchi lazima uwe na visa.
Ndio.
Wakati zamani kulikuwa unaingia tu nchi yoyote wanapita tu.
Walikuwa wanapita tu.
Kwa hiyo lazima kuwa kuna mambo ya visa yatakuwepo, alafu kuna kitu kinaitwa EU pet passport. Walikuwa na kipassport chao kile, haitafanyika tena, haitakuwepo.
Kwa sababu sio mwanachama.
So sio tena mwanachama. Lakini ukiangalia upande wa Court of Justice ya European sasa ile, Waingereza hawatakuwa na yani zile sheria, actually wao wamefurahia wametoka Ulaya kwa sababu sasa zile sheria zao za Kiuingereza watazifanya kirahisi. Lakini kipindi kile wako EU ilibidi baadhi ya sheria ziwe ziendane na mahakama ya Kieuropean kule.
Na
Kwa hiyo nao wamenani. Ukiangalia upande wa education kulikuwa kuna a lot of exchange programs kwenye elimu sasa hiyo.
kwenye elimu huko.
Anatoka mwanafunzi kutoka Uingereza anakwenda labda Ujerumani kirahisi. Lakini sasa hivi kutakuwa hakuna hizo exchange program zaidi. Kwa hiyo wale wanafunzi wa ambao wa nchi nyingine walikuwa wanakuja kusoma kirahisi Kiingereza, hazitakuwepo hizo program. Na ukiangalia upande wa security na data, kuna data ambazo Uingereza walikuwa wanazipata kirahisi.
Sasa si rahisi tena.
Sasa hivi sio tena rahisi. Zamani ilikuwa very automatic, akitaka data labda ya tourist ambao wameingia kutoka nchi fulani walioingia kwao, anaipata kirahisi. Sasa hivi haitakuwa tena kirahisi. Kwa
Na kitu ambacho pia walikuwa wanakitumia hata kwenye masuala ya udhibiti wa ugaidi.
ugaidi ndio hiyo sana sana imelead. Kwa hiyo sasa hivi watabidi wao wanaomba kwenye hayo mambo. Kwa hiyo hayo ndo makubaliano yameingia, lakini kwenye upande wa let's say fishing, uvuvi huku.
Uvuvi.
Kwenye upande wa uvuvi, yeye Muingereza alikuwa yani sasa hivi ata benefit zaidi kwa sababu zile boundaries ameweza kuzicontrol boundaries zake, kwa anaweza ata control mipaka yake ya kufish na atapata samaki wengi zaidi, kwa sababu wakati huo kulikuwa kuna fishing boat yanatoka kule wanakuja huku, na hii imewekwa kwa miaka 5.5 tu.
Kwenye zile nchi wanachama za Umoja wa Ulaya.
Wamesema watapata hiyo, wataweza kucontrol kwa miaka 5.5. Baada ya hapo itabidi wakubaliane tena iwe vipi, lakini watakuwa wanaweza kuwaambia wale nchi zingine kwamba hamruhusiwi kuingia. Kwa hiyo bado makubaliano yamefanyika, lakini kuna vitu vya mbele vitafanyika, labda kama hizo fishing agreement zitaendelea kuongelewa kinamna hiyo. Yeah.
Sawa. Bwana Abdulaziz, bila shaka umesikia utangulizi ambao umefanywa na Lawrence. Nini mtazamo wako kuhusiana na baadhi ya makubaliano haya yaliyowekwa kati ya Uingereza na Umoja wa Ulaya, Abdulaziz?
Kwa kweli kwanza tuangalie kwamba kwa muhtasari kama mwenzangu Bwana Mlaki alivyozungumza hapo, Uingereza imetoka rasmi na imeweza kuchukua mamlaka yake ya kiutawala nje ya EU. Kwa hiyo tuangalie ina ncha mbili. Ncha ya kwanza kwamba Uingereza imefanikiwa kuchukua mamlaka yake ya kiutawala ambayo sheria ilikuwa zikifuatwa zikitengenezwa katika bunge la EU lazima zifuatwe ndani ya Uingereza. Kwa hiyo Uingereza hapo wanasema kwamba wamefanikiwa kiasi kikubwa kwamba wamechukua mamlaka, yani sovereignty, wamereclaim ile sovereignty. Masuala ya utawala wa bahari kuu, masuala ya usalama, masuala ya kilimo na kila kitu yamerudi ndani ya mamlaka ya nchi yenyewe ya Uingereza.
Lakini wakati huo huo, kwa sababu wametoka nje ya EU ambao walikuwa wakifaidi biashara bila ya tozo yoyote, yani ndani ya soko huru moja tu la forodha la EU, waliweza kufanikiwa kuingia huu mkataba mpya ambao bila huu mkataba mpya uchumi wa pande zote mbili ungeweza kuporomoka kiasi kikubwa sana. Uingereza inapeleka 40% ya bidhaa zake EU na inapokea takriban 50% za bidhaa kutoka EU. Kwa hiyo bila ya mkataba huu wastani wa paundi bilioni 660 zingeweza kupotea au kuingia hasara kwa nchi zote mbili, pande zote mbili. Kwa hiyo huu ni ushindi mkubwa kwa Uingereza baada ya kuwa walishaamua kutoka. Kwa hiyo ni ushindi mkubwa wa kuweza kupata huu mkataba kwa kipindi kifupi sana, ukizingatia nchi nyingine, kwa mfano Canada walichukua miaka 7 kujadiliana na EU mpaka kufikia mkataba wao. Marekani walifikia miaka 15. Kwa hiyo wao wamechukua kipindi cha mwaka mmoja tu. Of course ni kwa sababu ya ile hatari kwamba ingefika tarehe 31 Disemba hawana ule mkataba.
Naona mawasiliano si
Wanajipongeza, wamepata sovereignty yao, uhuru wao wa kujiamulia mambo yao ya ndani, na wameweza kuokoa uchumi wa nchi hizi mbili kwa kuwekeana biashara ambayo itakuwa haina tozo ya ushuru wa forodha. Hilo mojawapo, lakini tusisahau kwamba uchumi hautoweza kuwa kama mwanzo walivyokuwa ndani ya EU. Wao wanategemea zaidi sasa, kwa sababu wametoka nje ya EU, wataweza kuweka mikataba na nchi nyingine za dunia ambazo wataweza kuziba pengo la uchumi ambalo litakuwa liko pale, au kuzidisha uchumi ambao baadaye wakasema kwamba hali yao ya kiuchumi itakuwa ni nzuri zaidi. Lakini kabla ya hapo tunategemea kidogo uchumi utatetereka, alafu ndio utakuja vizuri zaidi.
Abdulaziz, Waingereza wao kwa maoni wanaoyatoa huko, unaona kwamba wanalielewa kiurahisi ili swala la makubaliano walilofanya au linabaki kuwa ni la ngazi ya viongozi na namna ambavyo wamekubaliana kwa pande zote mbili?
Kusema la ukweli, ufahamu uko mkubwa lakini kuna ukubali, jinsi ya kukubali. Toka mwanzo tunaona katika ile kura ya maoni iliyopigwa miaka 4 iliyopita, takriban ilikuwa nusu kwa nusu. Walioweza kupiga kura kutoka nje ya EU walikuwa na 52% kulinganisha na 48% ambao walitaka wabaki. Kwa hiyo hii sio ushindi mkubwa sana. Lakini hizi nchi zinatawaliwa na demokrasia, na demokrasia ilishapita kwamba referendum imepigwa, kura ya maoni imepigwa, kwa hiyo wameheshimu na wametangulia mbele. Na vyama hivi vya siasa, tuchukulie kwamba kiongozi wa mchakato mzima huu ni chama cha Conservative chini ya Boris Johnson kwa sasa hivi, lakini chama cha Labour kilikuwa kimeipinga sana hii nadharia ya kutoka nje ya EU. Lakini kwa maslahi ya taifa sasa hivi tumeona kwamba katika bunge la tarehe 29 ilibidi kwa maslahi ya taifa warudi pamoja, waseme sasa tunaungana pamoja, tunaupitisha huu mkataba kwa maslahi ya taifa. Hapa tunabidi baadaye tunaweza tukaja tukajadili tukaona kwamba huu ni mfumo mzuri wa vyama vya siasa kuto kupingana mpaka dakika ya mwisho, lakini kutetea maslahi ya taifa. Kwa hiyo wanauelewa kiasi kikubwa na wamekubali kwamba sasa wanabidi wasonge mbele.
Asante sana Abdulaziz, nitarejea kwako. Yeye ni mchambuzi wetu kule tukizungumza naye kutoka London, lakini pia hapa studio tunaye Lawrence Mlaki ambaye ni mtaalamu wa masuala ya uchumi na fedha. Hii ni Chekeche tukiangalia Uingereza na hatima yake nje ya Umoja wa Ulaya. Tutarejea hivi punde.
Asante sana kwa kuendelea kusalia nasi na karibu tena katika Chekeche, tukiangalia moja ya masuala ambayo yamekuwa gumzo ndani ya juma hili, na ikionekana na swala la Uingereza kujiondoa katika Umoja wa Ulaya ni kitu ambacho bado kimeendelea kuteka vichwa mbalimbali vya habari. Mimi ni Raymond Nyamwihula, tunaye hapa Lawrence Mlaki ambaye ni mchambuzi wetu na mtaalamu wa masuala ya uchumi na fedha, lakini pia tuna mchambuzi mwingine ambaye ni Abdulaziz Jad akiwa kule London, Uingereza. Mlaki, tumemsikia Abdulaziz akitupitisha katika baadhi ya maeneo muhimu, na moja ya vitu ambavyo pia vilikuwa vinatazamwa ni swala la uwepo wa sarafu moja ya Ulaya kwa maana ya euro. Pamoja na kwamba hii ilikuwepo, lakini Uingereza bado iliendelea kutumia sarafu yake. Sasa kwa wakati huu ambapo Uingereza inakuwa nje ya EU, kuna athari zozote ambazo pengine inaweza zikatazama kwenye sarafu ya Uingereza yenyewe?
Hapa, okay. Asante sana. Kwenye upande wa kipindi Uingereza ipo European Union bado aliweza kumaintain, na katika kitu ambacho alitaka kumaintain ni currency yake, na aliweza kuweza kui maintain na ili depreciate pale ambapo walimpeleka ile referendum kule kwenye parliament. Lakini sasa hivi walivyoondoka bado ataendelea ku maintain na bado ataendelea ku trade kwenye hizi financial market vizuri kabisa na haitakuwa na athari kubwa. Lakini athari ambayo unaweza ukaiona kwenye upande wa export, let's say for example, export zake zitakuwa expensive, Bidhaa nje.
Kwa maana wakiwa wanapeleka bidhaa nje.
Na yeye Muingereza kwa sababu atakosa cheap labor, atakosa wale wafanyakazi ambao walikuwa, kwa sababu kule Uingereza before kulikuwa kuna free movement of people na walikuwa wanakuja kirahisi pale kufanya kazi.
Mtu anaweza akatoka huko akaenda huku.
Sasa wale watu wengi ambao wanataka kuja kufanya kazi hawataweza tena, kwa hiyo watabidi watumie wafanyakazi wao na export zao zitaongezeka bidhaa, I mean export zitashuka kwa sababu price zao zimepanda. Lakini Uingereza pia kwenye upande mwingine, kwenye World Trade Organization kule atakosa tuite bargaining power kipindi ambapo yuko huku EU alivyokuwa mwanachama alikuwa wakienda kudiscuss kule kwenye World Trade Organization alikuwa anaweza kukua na bargaining power.
Akiwa mwanachama.
Sasa hivi yuko peke yake, kwa akienda kudiscuss kule chochote kama ni bei za bidhaa zake ataenda kudiscuss kama yeye mwenyewe. Kwa hiyo nadhani kidogo itawa affect kwenye hapa, lakini kwenye upande wa sarafu yao, hela yao bado itakuwa iko sawa tu, haitapigwa sana.
Abdulaziz, kuna swala hapa ameligusia hapa Lawrence kuhusiana na namna nafasi ya Uingereza katika kuhakikisha kwamba inakuwa na nguvu yake pale kwenye taasisi kubwa ya WTO. Nini mtazamo wako kwenye hili?
Kwa ujumla mtazamo wa Uingereza wao wenyewe wanavyotizama kwamba wakitoka nje ya EU wataweza kujadiliana mikataba huru na nchi nyingine ikiwemo mashirika ya kimataifa kama WTO na nchi za Umoja wa Madola kwa mfano. Wanadai kwamba kwa sababu foreign policy, sera ya mambo ya nchi za nje kiasi kikubwa ilikuwa imefunikwa na EU, ingawa hizi nchi bado ziko huru na zinaweza zikajiamulia mambo yake ya ndani na ya nje, lakini ilikuwa bado imefunikwa na EU. Kwa wao Uingereza wanazungumza kwamba baada ya kutoka katika EU watakuwa sasa wana uhuru na nguvu ya kujitawanya zaidi duniani na kurudisha heshima yake ya miaka ya nyuma. Na bado wapo katika Umoja wa NATO kwa mfano, bado wapo katika G7, na kuanzia Januari hii tutaona kwamba Uingereza inaanza kujikunjua misuli yake, kuanza kutembea duniani, kuanza kusaini hiyo mikataba. Kwa hiyo tunaangalia ina pande mbili ya shilingi. Pande moja unaweza ukasema kwamba watakosa nguvu ya pamoja ya EU, lakini upande mwingine wanaweza wakarudisha heshima yao huko mbele ya jinsi gani watavyoweza kupambana, tukichukulia historia ya Uingereza ilivyotoka huko nyuma ya imperialism. Tukitafsiri kwa haraka haraka, imperialism ni ubeberu, lakini ubeberu wa kibiashara tuzungumze, si wa kiutawala. Kwa hiyo mustakabala upo mzuri kwa mbele, na tukiangalia geopolitical influence ya nani, bado Uingereza ni partner wa Marekani, kwa wanategemea kwamba wataweza kufanya kazi na Marekani kiasi kikubwa, na hapa kuna ushindani wa kistratejia baina ya Marekani na EU. EU, Marekani wanataka wawe bado wana nguvu, lakini wasiiue moja kwa moja EU, na katikati pale atakuwepo Mwingereza ambao ataweza kuwa ana play role pande zote mbili. Kwa hiyo inategemeana kiufundi sana jinsi gani Uingereza itavyojipanua huko mbele, na bado mustakabala wake sio mbaya kama watu wanavyouona.
Lakini kwa vyovyote vile lazima kutakuwa kuna mawimbi kabla ya bahari kukaa shwari.
Abdulaziz, Boris Johnson waziri mkuu anatazamwa vipi kisiasa mpaka kufikisha mchakato huu hapa ulipo?
Kwanza ameponea kisiasa kwamba ameweza kukamilisha ile ahadi ya kuitoa Uingereza nje ya EU na kuweza kupata mkataba.
Sawa kabisa.
Kwa sababu mpaka siku mbili za mwisho watu walitegemea kwamba inawezekana kwamba wataondoka na bila ya mkataba, yani no deal, ambao na uchumi utaporomoka. Kwa hiyo wamefanikiwa dakika za mwisho. Ni miujiza ya kidiplomasia, kwa sababu hakuna katika dunia mpaka sasa hivi hakuna mkataba mkubwa wa saizi hii ambao umewahi kusainiwa katika kipindi cha mwaka mmoja na kurasimishwa na mabunge katika chini ya masaa 4 tu. Kwa hiyo hii ni turufu kwa Bwana Boris Johnson, lakini tunategemea kwamba watachemshana vizuri sana na chama cha Labour. Kwa nini hawakuweza kuweka mkataba bora zaidi? Ndugu yangu hapo Bwana Mlaki amezungumza kwamba mkataba huu unajumuisha masuala ya bidhaa za kilimo na bidhaa za viwandani tu. Bidhaa za huduma za kifedha ambazo ni 80% ya uchumi wa Uingereza haimo katika mkataba huu. Kwa hiyo hapo kidogo Uingereza inaweza ikapata pigo, ingawa bidhaa za kifedha hazijazuiliwa kufanya kazi sasa hivi, lakini hazimo katika mkataba.
Katika mkataba.
Kwa kuna hatari huko mbele kukatokezea mtikiso wa namna fulani wa kiuchumi na wa kisiasa kwa Bwana Boris Johnson. Isipokuwa kwa haraka haraka mkataba huu vile vile sio mbaya kwamba wamewekeana kwamba utakuwa unapitiwa upya kila baada ya miaka 4. Kwa hiyo utakuwa unaboreshwa kadiri wanavyokwenda, na katikati ikitokezea pande yoyote ambao wanahisi kwamba hauko sawa sawa, basi wanaweza wakaitishana na wakajadili vile vipengele. Kwa hiyo nafikiri mustakabala bado ni mzuri na Bwana Boris Johnson amekaa vizuri kisiasa na kura za maoni huko nje.
Kweli kabisa.
Sawa sawa, nitarejea kwako wakati tunaelekea kukamilisha kipindi, Abdulaziz. Mlaki, tumesikia uchambuzi huu wa Abdulaziz kitupisha katika namna ambavyo inatazama na mchakato huu pengine na nguvu ya Boris katika haya yote yaliyotokea. Pengine tunaweza tukajiuliza kwamba Uingereza ni nchi ambayo pia imekuwa inashiriki vizuri kimaendeleo katika maeneo mbalimbali duniani ikiwemo katika bara la Afrika na hata hapa Tanzania ikiwa ndani ya Umoja wa Ulaya. Hii hatua ya wao kuwa nje ya jumuiya inaweza ikawa na maana gani kwa nchi kama za Kiafrika?
Okay. Kwa upande wetu sisi Afrika kusema kweli tunaanza kubenefit, tuta benefit on that kwa sababu kipindi Muingereza yuko chini ya Umoja wa Ulaya, kama ataingia mikataba yote na sisi au kama ataleta any FDI, foreign direct investments zitazokuja huko, atakuja kuinvest, lazima tupitie matakwa ya Umoja wa Ulaya.
Ya Umoja wa Ulaya.
Sasa hivi anavyokuwa peke yake, ndio anavyosema Abdulaziz kwamba kuna baadhi ya makubaliano atakuwa anaingia kirahisi na nchi. Kwa hiyo hata sisi yeye, kwa sababu kitu kingine ambacho nimekiona pia ni fursa kwa Afrika, tutaweza kupeleka bidhaa zetu Uingereza kwa sababu yeye Mwingereza atakosa bidhaa ambazo alikuwa anazipata kwenye soko la Ulaya kirahisi. Kwa hiyo sisi pia tunaweza likawa soko kwetu. Kwa hiyo anaweza akaja kununua vitu zaidi huku Afrika kwetu sisi. Kwa hiyo nadhani pia ni nchi nyingi za Afrika zinaweza zikatumia zikaongeza export zake kwa kuingia makubaliano na Uingereza kirahisi. Kwa hiyo naona kwa Afrika ni kitu kizuri kwa kuja hapo, na pia hayo makubaliano ambayo atakuwa anaingia na sisi ya miradi mbalimbali itakuwa mirahisi zaidi kwa sasa hivi kwenye hapo.
Naam, Abdulaziz, dunia nzima inahubiri masuala ya kushirikiana, lakini tunaona taifa kubwa kama la Uingereza linaona linahitaji kusimama lenyewe lisiwe katika ushirikiano wa taasisi kubwa kama hii ya Umoja wa Ulaya. Hii ina maana gani kwa dunia?
Kwa dunia kama nilivyozungumza mwanzo, kuna ushindani wa kistratejia na kihistoria. Uingereza ilikuwa ni mtawala wa zaidi ya nusu ya dunia kikoloni, kiimperialism huko, ambayo historia hiyo haiwezi kurudi. Tumeshajitawala na tutaendelea kujitawala, hatuwezi tena kutawaliwa. Kwa hiyo kuna ushindani ule wa kistratejia, na kuna baadhi ya nchi ambazo zilikuwa maskini, sasa hivi uchumi haupo tena kwa upande wa nchi za magharibi, upo unaanza kuwa upande wa mashariki vile vile. Nchi za China, India na Asia zinapanda katika uchumi wa kidunia. Kwa hiyo kuna rebalancing hapo ya uchumi wa kidunia. Kwa Kwa hiyo tutaendelea kuona kuna baadhi ya nchi ambazo zitashirikiana na kuna baadhi ya nchi ambazo zitataka kwenda peke yake na kushirikiana na nchi nyingine, lakini ushirikiano utakuwepo wa namna moja au nyingine. Lakini kwa haraka haraka naomba niongezee hapo kwa Bwana Mlaki jinsi ya Uingereza inavyoweza kufanya kazi na nchi za Afrika.
Afrika.
Tukumbuke kwanza, ikifika mwaka 2050 robo ya walaji wa dunia watakuwa wanatoka Afrika. Ina maana soko la dunia robo yake litakuwa linatoka Afrika. Hiyo ni turufu peke yake ya nchi za Kiafrika including Tanzania ya kuweza kuingia makubaliano, negotiation na nchi kama ya Uingereza kwamba sio sisi tununue tu kwenu, nyinyi mnanunua kwetu na sisi tunahitaji kuuza kwenu. Lakini itabidi tuzingatie masuala mengi sana, masuala ya viwango, masuala ya uvumilivu, kwa sababu kama nilivyozungumza mikataba mingine ya Uingereza na ya Canada na Marekani imechukua miaka 7 na 15. Kwa hiyo na sisi inabidi tujipange vizuri, tusitegemee kubebwa. Lakini Uingereza nayo bado ina moral obligation, mkataba, jukumu la kibinadamu, kwa sababu walitunyonya huku nyuma kiasi kikubwa, na maendeleo waliofikia yamepitiwa katika migongo yetu. Kwa na wao wana moral obligation ya kuhakikisha kwamba wanafanya kazi na sisi na wanatupa nafasi katika kuuza bidhaa zetu katika soko lao.
Sawa sawa, kwa kifupi sana nataka kuongeza jambo hapo naona.
Yeah, mimi niseme tu zile nchi ambazo zipo kwenye Commonwealth sasa hivi zita benefit zaidi kwa sababu zimebaki na Mwingereza ambaye alikuwa anawasimamia huko before na wataweza kufanya naye biashara kirahisi. Na ukiangalia nchi za Africa, let's say 55 members ambazo tuko kwa Africa, ukiangalia population ya Africa almost 1.2 billion people wako na almost GDP yetu iko $2.5 trillion. Sisi kwa hii GDP yetu kwa sababu tumejiwekea target by 2063 kama anavyosema 2050, Africa itakuwa one of the big market ambayo nchi nyingine inaweza kapata, lakini pia inaweza kaa pia sisi tuna bidhaa ambazo tunazipeleka nje zaidi ikiangalia pia na Uingereza. Yes.
Mimi nawashukuru, najua kuna mambo mengi lakini muda ni mchache sana.
Sawa.
Abdulaziz Jawadi, tunakushukuru sana kutoka London, Uingereza kwa ushiriki wako na uchambuzi uliotupatia.
Na mimi nawashukuru wote pamoja na watazamaji wetu. Asante sana.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Asante.
Lakini pia tumekuwa naye Lawrence Mlaki ambaye ni mtaalamu wa masuala ya uchumi na fedha. Pia tunakushukuru sana kwa kuwa katika kipindi hiki.
Nashukuru sana Raymond.
Asante sana mtazamaji ambaye unaendelea kufuatilia Chekeche kwa namna ambavyo umekuwa nasi toka mwaka jana 2020 tulipoanzisha kipindi hiki, na tukutakie heri ya mwaka mpya 2021. Mimi ni Raymond Nyamwihula.